Na habari za wakati huu, shukrani kwako kwa vile unavyozidi kuonyesha support yako kwetu, lakini nikukaribishe kwa mara nyingine tena ndani ya YouTube channel yako, ikiwa leo ni siku ya 6 tangu mwezi wa 8 huu. Tuanze. Unajua bana, ni wengi ambao tulianza nao safari kuanzia mwezi wa kwanza, wa pili, wengine wakaishia wa pili, wengine wakaishia wa tatu, wengine wakaishia wa nne, lakini wewe kama Mwenyezi Mungu amekupa kibali cha kuifikia hadi mwezi wa 8, bana, tangu umeanza tarehe 1 mpaka leo siku yake ya 6 tangu mwezi wa 8 kuanza, basi una kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Leo siku ya 6, I mean ningemaanisha tarehe 6 ya mwezi wa 8, bana, mwezi kumbe tumezaliwa wengi. Ha? I'm happy kama nimezaliwa pamoja mwezi mmoja, I mean kasoro tarehe tofauti na Princess Tiffah. Hope dunia nzima au ulimwengu mzima, sizungumzii Instagram tu au sizungumzii kwenye social media tu, ila nazungumzia hii kitu ni kama ni ya dunia nzima sasa, kwa sababu mtoto wa star anapokuwa anakumbukia siku yake ya kuzaliwa, watu wengi sana lazima wajue, na kuna watu kabisa kwenye head zao wameshaweka, wamesha note kwamba ikifika tarehe 6 ya mwezi wa 8 huwa ni birthday ya Tiffah, na hiyo yote ni kutokana na kwamba Diamond ni mtu ambaye amekuwa akifanyaga mambo mengi sana katika birthday hizo za watoto wake. Anyway, nisiongee mengi sana. Leo tarehe 6 ya mwezi wa 8, I mean Princess Tiffah au Latifa Nasibu Abduli Dangote ama Princess Tiffah mwenyewe anafahamika kwa jina hilo. Leo ni kumbukizi yake ya siku yake ya kuzaliwa. Ikiwa ni birthday yake ya 4 tangu azaliwe. Bana. So iko hivi, kuna ujumbe fulani hivi ambao kidogo umekuwa kama ni indirect ambao Tiffah pamoja na mama yake pamoja na Nillan wameutuma kwa njia ya Instagram, na hii yote ni kama kiashiria fulani hivi, design fulani kama wamemisi baba au ni vipi. Vile ni sawa ni birthday ya Tiffah, vile ni sawa ni kwamba ni wanatakiwa wafurahi ni birthday, lakini unajua kwenye familia kitu kimoja tu kinapokosekana furaha nayo inakuwa haipo. Unajua kitu sherehe kama hiyo inapotokea, especially siku ya kuzaliwa, inatakiwa wanafamilia wote muwepo, bana, mfurahi pamoja, lakini mmoja wapo tu akikosekana kama mama au akikosekana baba au pengine hata dada, yani wale watu wa karibu yako, wale hata marafiki, rafiki yako best friend kabisa ambao uliwishi awepo siku hiyo yako ya furaha, afu asipokuwepo inakuwa kidogo, inakuwa yani da inaumiza moyoni. Kwa namna moja au nyingine Diamond ametumia ujumbe ambao ni kidogo na umekuwa ni indirect na watoto wake. Kidogo unaweza kuona kama ni ujumbe wa kawaida tu, ila ukitafakari mara mbili mbili au ukiwaza kwa design nyingine unaweza kujua kwamba hao watoto kuna kitu ambacho wamekimaanisha. Kuna clip anayemwonyesha Zari na watoto wake wakiimba wimbo wa birthday. Kwenye hiyo clip Tiffah ameonekana mnyonge sana, na Nillan pia amesikika akiita papa papa, yani baba baba. Ni video imeonyesha ni jinsi gani au namna gani watoto hao wamemisi uwepo wa baba yao, yani wamemisi baba yao na wanataka baba yao atambue kutokuwepo kwake karibu na nao, yani kuna wafanya wawe wapweke. Na hii sio mara ya kwanza Tiffah kuonyesha kasura ka upweke. Mara nyingi hata kama akiongea na baba yake kwenye video call huwa lazima yani aonyeshe kasura ka unyonge, kutokana na kwamba hakuna mtoto ambaye alikuwa karibu na baba yake kama Tiffah. Hakuna mtoto ambaye inaelezeka kwamba alikuwa na mapenzi ya kweli sana kama Tiffah. Unajua, so ni kitu ambacho kidogo kimeleta gumzo na watu wengi wanasema huenda jamani Tiffah ni kweli kabisa baba yake. Tiffah ni mkubwa sasa hivi. Unapozungumzia mtoto wa miaka 4 anaelewa kabisa maana birthday kwamba lazima kuwe na party, lazima yeye wazazi wangu wawepo. Sasa inapotokea kitu kama hiki alafu miaka ya nyuma kilikuwa hakifanyiki, unajua bana hao watu wametengana, hizi familia zimetengana hivi juzi kati tu. Kwa birthday nyingine zote huko za nyuma, birthday ya alivyotimiza miaka 3, hata miaka 2, hata mmoja ndio kabisa, yani walikuwa wanafanyiana bonge la party. Lakini sasa hivi watoto wameonekana kama kumisi baba na mpaka kutuma hiki kikripu, yani ujumbe unaosemekana kwamba ametumiwa Diamond Platnumz. Hiko kikripu kikimuonyesha Zari na hao watoto wake wakiimba huo wimbo wa birthday kwamba ni birthday ya Tiffah, hivyo wakiimba ni birthday ya Tiffah sawa, lakini Tiffah ameonekana akiwa mnyonge. Ehe, na yani akiwa mnyonge sana, lakini Nillan naye baba anaita papa papa, unajua. So kwa design moja au nyingine, najua mafansi au watu wengi sana watasema kwamba huyu Zari kawapanga watoto wake wafanye kitu hiki ili baba na yeye ajihisi vibaya, watambue kwamba watoto wamemiss. Watu wengi sana wanasema Zari ndo Zari ama huwa anawatuma watoto wafanye hivyo. Kuna hata video fulani hivi ambazo zilikuwa zinatamba kipindi cha nyuma hapo, ikionyesha watoto vile vile kama wanamuita baba yao, wanafanya nini, vitu visa visa fulani hivi kuhusiana na baba yao. Watu wakawa wanasema kwamba Zari ndo anawaelekeza watoto kufanya hivyo kwa sababu watoto bado hawana uelewa au hawana ile Hawana akili kusema sasa hivi tufanye kitu gani. Sasa kwa mfano Nillan, ni sawa, ni video ilikuwa inarekodiwa. Mtoto mdogo kama ule kwamba video kikripu kinachukuliwa kwamba aseme baba baba, hapana. Ni kwamba tu alipangwa. Nillan bana, tukianza kuna ni hii kitu basi wewe afanya kama kuita baba baba. Unajua, sio ni kitu ambacho huenda kime na Tiffah naye akapangwa, wewe kuwa mnyonge nuna, yani ili watu wajue kweli bana umemiss baba, kwa sababu najua hata kama hiyo ikitumwa haitofika tu kwa mafans wengine, ila lazima itakuwa baba yako pia itafika. So ni mambo ambayo kwenye mtandao wa kijamii au Instagram ni mambo ambayo yanasemeka sana sana, yanazungumzwa sana sana, ikiwa leo ni birthday ya Tiffah, lakini hao watu watatu, I mean Tiffah pamoja, I mean Zari pamoja na watoto wake huyo Tiffah na Nillan, wameposti kwa ki clip kinachoonyesha kwamba yani muonekano wa watoto wake unaonyesha sura za upole. Ila ni kweli kabisa kiuhalisia, pindi unapomisi mzazi kidogo unakuwa na hakuna furaha. Alafu ukikumbukia kipindi cha awali mlipokuwa wazazi walipokuwa pamoja, nyinyi mlipokuwa pamoja, unajua kuna utofauti sana, kuna utofauti sana sana wa kukaa na mzazi mmoja, na inategemeana kwamba ni kwa nini ukae na mzazi mmoja. Pindi unapogundua kwamba kuna yani sijui nizungumzeje, kwamba kuna matatizo au kuna changamoto ambazo zimewakuta wazazi wangu ndio maana hawapo, kidogo na wewe unakuwa unaathirika kisaikolojia. Ni tofauti na ile sasa hivi niko na mama kwa sababu baba amesafiri kikazi. Sasa hivi niko na mama kwa sababu baba yuko hospitali anaumwa. Sasa hivi niko na mama kwa sababu baba yupo kazini. Unajua, so ni tofauti na kwamba sasa hivi na mama na, ni tupo na mama tu kwa sababu baba yangu na mama yangu waliachana. Kwa ni kitu ambacho huwa kisaikolojia watoto kinajengeka kitu kibaya sana. Na watoto ndio maana mpaka sasa hivi watu wengi wanasema kwamba tayari wameshatengeneza chuki kwa baba yao kwa namna moja au nyingine, kutokana na kwamba hawaoni uwepo wa baba yao. Na japokuwa wengine wanasema Zari anawamezesha watoto matango pori ili waweze kumchukia baba yao. Na ndio maana hata Tiffah akiongea na nani anakuwa ananuna, akiongea na baba yake, Tiffah akifanya nini anakuwa kama kasura kake akana furaha kuhusiana na baba, ni tofauti na kipindi cha nyuma. Bana, habari ndo iko hivyo. Ni sawa ni birthday ya Tiffah, lakini kumeonekana zile shamra shamra ambazo tulikuwa tukizizoeaga kuzionaga kipindi cha nyuma kwenye siku special kama hii ya Princess Tiffah. Unajua bana, mtu akishaitwa princess ujue kwamba ni mtu ambaye kidogo hata dunia pia bado kidogo imsujudie. Bana, it's jokes. Iko hivyo, ila Princess Tiffah kipenzi cha kwanza kabisa cha Diamond Platnumz au mtoto wa kwanza ambaye ni wa kike peke yake kwa kweli, kwa sababu hata huyu ambaye anatarajia kuzaliwa hivi karibuni, namzungumzia mtoto wa Diamond anatarajiwa kuzaliwa pamoja Diamond anayetarajia kuzaa na Tanasha ni wa kiume, sio wa kike. Kwa mpaka sasa hivi Princess atabaki kuwa Princess Tiffah tu kwenye himaya ya Diamond Platnumz, na ndio maana hata mapenzi ya Diamond kwa Tiffah ni mengi mno, lakini sasa hivi naona kama yanapoa kwa sababu sio design fulani ambayo tumeizoeaga kipindi cha nyuma. Anyway, hatujui ni kitu gani, ila ndio hivyo bana, hao watoto wamefanya kutuma kwa kikripo kwa kwenda ni kwamba ni indirect, na ninaposema indirect ni kwamba sio kuwa wamesema iko, sio kwa kwamba imepelekwa direct proportional kwamba hii ni ya Diamond Platnumz, watoto wametuma kwa Diamond, ina maana ni indirect kutokana na kwamba kama imefungwa fulani vile design fulani, ukiona unajua kabisa hapa hiki kitu hiki ni kwamba hao watoto wameamua kufanya hivi kwa ajili ya baba yao. Ni tofauti na kile kitu ambacho kinasema ni hapa afadhali toka kwa nasema baba hii ni kwa ajili yako, sijui baba nini nini, yani unajua ni kitu ambacho kingekuwa ni kinaelezeka kwamba ni kipo direct, lakini ni kwamba tu kwa kuwa wametuma hivyo ni clip cha kawaida, japokuwa Dylan anatamka neno baba baba, ndio maana tunasema indirect kwa sababu hakutumiwa direct mwenyewe Diamond, ila ni kwamba tu kimetumwa huko kwenye mitandao na ndio watu wengi wamekipokea na kukitafsiri hivyo, yani kwamba ni kitu cha indirect, lakini indirect hiyo imeenda kwa Diamond Platnumz kutokana ndio baba wao watoto wao, na ikielezeka kwamba leo ni tarehe 6 mwezi wa 8, kila mwaka watu wanajua huwa watu wanasherehekea birthday ya Tiffah. Sasa leo imekuja kivingine vingine, hatujui ni kwa nini watoto wao wameamua kufanya hivyo. Mimi nawe hatujui, la kama unajua chochote kuhusiana na hili basi nakupa huru ku drop comment yako, like, lakini vile vile usisahau kushare na kusubscribe. Mary Joseph nikutakia wakati mwema.
Happy birthday, Tiffah.
Baba. Baba.
Happy birthday, Tiffah.
Baba. Happy birthday,
Happy birthday, dear Tiffah. Happy birthday to you.
Happy birthday.
Hip hip.